Ninataka kukufahamisha wewe ambaye unatazama The Chupping Show, na hii ni segment fupi ambayo itakuonyesha wewe na itakwambia kitu gani ambacho pengine unahisi unakifahamu zaidi, kumbe ukijui. Hapa nataka nikwambie kuhusiana na takwimu na utafiti mbalimbali ambao unazungumzia maisha yetu sisi wanadamu. Je, unatamani kujua nini ambacho kinaendelea kwenye hii dunia? Mpaka kufikia mwaka 1875, wanasayansi wenyewe 1875 walikuwa wanashindwa kuelewa hivi mimba inatokana na nini? Watu wanashangaa hivi inatokana na nini? 1875 wanasayansi waliumiza kichwa na au labda ukila mapera, au inakuja tu yenyewe, au labda ukinywa sana maji, au ukifanya nini. Walikuwa wanasayansi wanashindwa kujua hivi ujauzito unatokana na nini? Wanasayansi walishindwa kuelewa mwaka 1875. Takwimu hizo wanasayansi walikuwa wanashindwa kuelewa, je, inatoka wapi jamani ujauzito unatokana na nini? Sasa mtu unakuta anakaa tu ghafla mtu anaonekana na ujauzito. Kwa hiyo wakaamua kufanya utafiti hivi, au huenda labda akivaa viatu, hapana. Au labda akiwa anakula sana vyakula vyenye sukari, wakasema hapana. Au baba kajamaa kingine kakaja akasema mimi nahisi mimba inatokana na mtu kuliangalia sana jua. Akasema hiyo hapana. Wakafikiria tena wakasema hivi ujauzito unatokana na nini? Wakasema labda pengine ukila vyakula vya mchanganyiko, labda ukipika kande alafu ukacha, hakuna. Lakini baada ya kupita bwana 1875 wakagundua kumbe ngoma inapatikana kwa namna fulani.